Safi, unaitwa nani?
Naitwa Salumu Dadi Isa.
Salum Dadi. Kwa unapatikana hapa hapa mitaa hii?
Mimi napatikana hapa soko la samaki la Feri hapa. Niko hapa.
Unafanya shughuli gani hapa?
Mimi hapa ni mfanyabiashara wa samaki hapa.
Ndio hapa kwenye eneo ile ambalo unafanyia biashara yako.
Na biashara zangu huko maeneo ya Mnadani huko kidogo. Sema hapa nimetoka tu, nimekuwa hapa kidogo napiga piga story tu hapa.
Sasa hivi
Yeah.
wewe ni mwananchi kabisa, naona umepigia uzi wa wananchi.
Mimi mwananchi lia lia, tena mwanachama mpya. Mpya, sio wa zamani, mwanachama mpya. Zamani nilikuwa mshabiki, sasa hivi ni mwanachama mpya.
Unazungumziaje ya mchezo wa jana ambapo jana Yanga wametoka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza?
Mchezo wa jana ni mzuri, wamecheza vizuri. Ila inatakiwa Yanga wafanye kidogo, waangalia ni safu ya kiungo kama alivyokuwa Khalid Aucho. Mimi naona kama kiwango chake kidogo kina mashaka mashaka kidogo, hebu akaze buti kidogo. Sawa, akaze buti. Ila timu inavyocheza sasa hivi tena inapambana, tena inapambana haso. Yaani tumekubali yani. Aangalie pale, afu msimu ujao vile vile watu waangalie watu, sababu kuna watu pale mbele, safu ya mbele. Tuchukulie kama yule Chiko nani Ushindi. Sawa, yule Ushindi si hatuna kazi naye. Sawa. Afu na huyu kama kuna winga hatari yani zaidi ya Morocco. Yaani watuletee winga hatari zaidi ya Morocco. Sababu Morocco naye anatuzingua zingua. Sawa. Makambo apelekwe hata DTB huko kwa mkopo. Sawa, aende akapambane huko.
Ukisema Makambo apeleke DTB unakuwa unamkosea sana, maana kuna wananchi ambao wanasifia sana kwamba sasa hivi baada ya jana kufunga goli, kwa hiyo amerudi magoli kama kawaida. Alafu wanasema aende DTB, unamaanisha nini?
Bana, sababu pale kwa sababu kwa Yanga inayokuja hawezi kupata namba. Yaani bana aende DTB kwanza akakuze kiongozi. Kwa sababu DTB ya kwetu na hii hapa Yanga ya kwetu. Kwa maana yule apelekwe DTB akapambane. Kule atacheza kila weekend, atapata nafasi ya kucheza. Ila kwa Yanga hii inayokuja sasa, Yanga hii haja perform, fikiri Yanga ijayo atafanyaje? Sisi tunataka Yanga ya mafanikio. Sawa. Alafu na huko mbele arudi tu Morrison. Morrison ni mwenyewe, arudi tu karibu. Sawa.
Maulizo ni arudi huku.
Anarudi, asirudi kwa nini? Hapa ndo nyumbani, sisi ndio tunajua tumemtoa wapi sasa. Hao ndio sisi tunajua tumemtoa wapi. Tumekuta kwao Ghana, yuko nyumbani tukakaa. Na sisi ndio tunajua kumtumia, tutamtumia. Sawa, arudi tu Morrison karibu.
Kwa hiyo ungependa wachezaji gani wa Yanga ambao wapungue kwa msimu huu na wengine waongezeke kwenye eneo gani?
Kuna eneo la mbele, sawa, force mbele. Kama wale kina Kaseke watu wache tu. Sawa, Kaseke atuache, Makambo aende DTB. Makambo asiachwe, apelekwe DTB. Sawa, aende DTB. Makambo aende kwa mkopo DTB. Makani huyu Kaseke aende tu timu yoyote nayo na yeye atuache. Sawa, huyu kuna watu kule, yani kuna safu ya mbele kule kina Chiko Ushindi, watu wache tu. Sawa. Yani pale kule safu ya mbele wafanye mabadiliko, alafu walete forward ya kusaidiana na makao nani Mayele. Yani walete forward ya Mayele watu wachia. Bana anaenda huku, sijui anaenda huku, yani yule asitoke. Hiyo watu tafutie watu yani bora ni waje wapambane pale mbele pale. Ukikaba huyu anaweka huyu. Ukikaba huyu anaweka huyu. Lakini wasimsahau sana huyu. Nani wale huyu nani nilikwambia hapo kutoka Ghana nani?
Mayele,
Wa soma Mayele huyu winga wale toka Simba.
Morocco, Morrison.
Morrison asikose kurudi nyumbani kwake. Hiyo lazima atake na astake arudi. Sawa? Na hiyo ndo napenda hiyo sasa.
Aya, usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto, usajili wa Mauya, usajili wa Kibwana. Umeufurahia kwa upande wako kama mwananchi?
Yaani nimeufurahia vibaya. Yaani humo wote hawajakosea viongozi yani. Yaani humo wote hawajakosea. Ila hapa kwa huyu nani huyu ameshalewa sifa huyu nilikwambia hapa nani huyu. Huyu ngo cha kati Khalid Aucho. Aucho sifa tayari ashalewa sifa. Yaani tayari anazingua zingua sasa hivi. Lakini kwa hao walioongezea mikataba, yaani hapo viongozi hawajaharibu, wako vizuri, watulie sasa, wako makini, wachondoe. Yaani watu naona kwamba hapo waongezee. Yaani waongezee mikataba. Yaani humo wameongeza mikataba wote humo mko sahihi, wako safi kabisa. Sawa? Yaani waangalie nani mwenye kiwango bora ongeza. Nani mwenye kiwango bora ongeza. Faisal Toto naye ashalewa sifa. Namba yake anajiona yuko peke yake, yani kwamba ile anajiona yuko yeye tu, yani kwamba hata yani anajiona kwamba hata kama akiharibu kwamba hata akifenyeje na akijiona anauma siku mbili tatu akirudi ajua namba yangu ipo tu.
Hamna mtu mwingine tena.
Aletewe mtu namba 10 mwenyewe mwenye kazi yake aletewe. Sawa? Aletewe mtu. Yani Faisal tayari naye ashalewa sifa, anajiona yeye ndo yeye. Sawa, Khalid Aucho anajiona yeye ndo yeye. Kwa maana viongozi wangu watulie. Yani waitengeneze timu ya kimataifa. Kama wenzetu waliishia nusu finali, robo finali, sijui nusu, si tuvuke pale. Yani tuna mategemeo makubwa sana msimu ujao. Sawa? Ya, Kibangala asiachwe.
Aendelee, kama mkataba wako unaishia aongezwe.
Bado mnamhitaji sana.
Sana Kibangala abaki. Yaani pale na huyu tulimchukua Azamu nani huyu Shua Boy.
Sure boy.
Big up, nakupa big up Shua Boy, nakupa big up. Unafanya kazi ipasavyo. Wenyewe tumekukubali mtaani, yani big up.
Mwananchi sasa hivi ana alama 63, nyuma mnyama ana alama 50. Kuelekea ubingwa unazungumziaje kama shabiki wa Yanga?
Sio shabiki, mwanachama wa Yanga. Mimi mwanachama wa Yanga. Yani kwamba yani ukisemea ubingwa tayari. Yani hapa tumebakisha mechi mbili tuwe mabingwa. Tukishinda mbili tayari mabingwa. Kama Biashara anakufa tu, amekufa tu, maana biashara nani?
Unakutana na biashara na yeye yuko vizuri?
Yani hapa yani Simba kesho Jumapili akipigwa, yani sio tunashinda mbili, tunashinda moja, tukimpiga biashara tushakuwa mabingwa tayari. Yani akipigwa Simba tu kesho, biashara akipigwa tushakuwa mabingwa. Sawa. Kwa maana hiyo atajua mwenyewe Simba ashinde, afu ashinde kesho. Acha asishinde atajua mwenyewe. Sisi tunataka mechi mbili. Ila akifungwa tunahitaji mechi moja, tukimpiga biashara tushakuwa bingwa tayari. Sawa. Yani ndio hivyo tu yani. Sasa sijui una lipi lingine kuniuliza.
Poa poa.
Hamna noma, sisi bwana sisi tunataka ubingwa. Yani sisi tunataka ubingwa na tunataka usajili mzuri. Yani GSM aingie chimbo, atafute wachezaji yani. Hatumpangie nichukue nani? George Mpole njoo Yanga. George Mpole njoo Yanga. Nafasi yako ipo. Anatoka Makambo unakaa George Mpole. Sababu Makambo ni mtu wa kigeni lakini atuonyeshe vitu, lakini George Mpole anaweza kukaa kuziba ile nafasi. Yaani Mpole karibu Yanga. Kama utaponiona popote karibu Yanga. Njoo upambane, nafasi yako ipo. Njoo kwa wananchi. Hakuna njaa huko saizi. Manji karibu.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante asante.
Majirani!